Hayawi hayawi, si imekuwa tumefika Marigat. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Marigat siku ya leo. Sawa sawa. Na nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya mipango ya maendeleo ya Baringo County. Hapa Marigat, kwa sababu mulisikia tunafanya mambo ya affordable housing Kenya, si ndio? Mambo ya affordable housing Kenya. Na hiyo mambo ya affordable housing sio ya Nairobi peke yake, ama Mombasa ama Eldoret ama Kiambu. Hata Marigat lazima kuwe na affordable housing Marigat. Hapa tumekuja leo kuanzisha manyumba 380 ya watu wa Marigat. Nyinyi mnanisikia? Na hii nyumba hapa ni nyumba zenu. Wale vijana wanafanya hapa kazi ni vijana wa Marigat. Wale watu watanunua hizi manyumba ni watu wa Marigat. Na njia yetu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata ajira na sisi wote tunaungana, tunasukuma uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Leo vile vile nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya barabara. Mnajua hivyo? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuunganishe Marigat na Mochongoi iungane mpaka na huko Laikipia. Si ndio? Sasa tumepata pesa ya kutosha, tumelete contractor mpya ambaye atasukuma hii barabara sasa kutoka hapa mpaka iungane na kule Mochongoi, iungane na Karandi, ndio iende mpaka ifike kule Laikipia. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka watu wa Marigat mnisikize. Si mumesikia tunajenga soko Kenya? Hapa Marigat tunawajengea soko ya milioni 200. Nimemwambia huyu muungwana ijengwe soko mahali mzuri. Mi naona wamama hapa wanauza soko, wanauza bidhaa yao barabarani, si ndio? Wamama wengi wanauza soko mahali, wanauza biashara yao mahali hakuna kivuli, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna usafi. Ndio sababu hiyo nimesema Waziri Alice Wahome yuko hapa. Kufikia mwezi moja inakuja awe ametangaza kutengeneza ama kujenga soko ya Marigat. Marigat hoye! Tumekubaliana? Vile vile mimi nimesema ya kwamba kwa sababu Kenya ni nchi ya michezo, tuko na kandanda, tuko na wakimbiaji, tuko na sportsmen and women of all types. Sawa? Mnajua mimi najenga stadium ya kimataifa kule Nairobi inaitwa Talanta. Lakini vile vile nimesema hatuwezi kujenga Nairobi kama hatuwezi kujenga Baringo. Sasa Kabarnet, mji yenu ya Kabarnet hapa, tumewapatia shilingi milioni 900 kujenga stadium ya Kabarnet. Si ndio? Si muliniona Kitui juzi nikiwa nimejenga stadium Kitui. Sasa inayofuata kuanzia Januari tunakuja kujenga ya Kabarnet. Miezi 6 stadium yenu ya Kabarnet kufikia June next year mtakuwa na stadium hapo Kabarnet. Tumeelewana? Pia watu wa Baringo tulikubaliana na nyinyi ya kwamba vile tuko na university sehemu zingine miji kubwa, pia lazima tuwe na university hapa Baringo. Na mnajua intake ya kwanza imefanyika na tunataka tujenge university kubwa hapa na tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga. Tumekubaliana? Baringo hoye! Baringo hoye! Deni mimi niko naye yenu ni maji. Hiyo tu ndio deni mimi napanga. Nimejaribu ukarabati hapa na pale, bado haijaingiana. Network haijashika vizuri. Ikishika vizuri nitakuja niwatangazie. Tumeelewana jameni? Na sasa mimi nawauliza, kuna mtu wa kofia anaitwa Chemitei, huyu muungwana.
Huyo kijana